Mimi sitaki kuficha maneno, sio Jay. Sugu mwenyewe alikuwa yuko CCM mwaka 2005, mimi niko Chadema na akaambia CCM imeoza kweli kweli, sio CCM hii, CCM ya zamani ilioza kweli, CCM ambayo inapandisha ndege kwenye twiga kwenye ndege, CCM ambayo meno ya tembo yanakamata kwa makontena, CCM ambayo ilikuwa haijali rasilimali za nchi, CCM ya wapigaji. Sugu alikuwa yuko huko na akawa anatembea John Komba marehemu, ndo akawa mbosi wake, na akawa anapiga debe na kumpigia debe Jakaya kuingia madarakani. Wakati huo mimi nakaa Sugu nyumba moja na mimi nikiwa Chadema, akawa ananiponda sana, wewe bwana upinzani una kitu gani? Utarosti, njoo huku. Mimi nikamwambia brother, mimi ni mzalendo wa nchi, CCM siichukii bila sababu, mimi napenda nchi yangu. CCM ilikuwa na mtu smart, mimi ningeenda, lakini CCM hii ni hawezi. Sugu alikuwa yuko CCM. Baadaye tumeenda tena akaja Chadema, mimi nikamshawishi akaingia Chadema. Haya, na je, lakini alipokuwa Chadema Sugu akagombania ubunge akashinda. Kuanzia pale alibadilika, akaanza mpaka mimi kunipakazia maneno ya uongo kwa wasanii wengine, kwamba kuna program ya virus. Mimi niligundua kwamba yeye anaongea na kina Ruge, anakula rushwa huko nyuma ya pazia, anawadanganya kina Mkoloni na wasanii wengine. Mimi kwa sababu niko mbele ya ile kampeni nikagundua, nikambwaga. Nikamwambia brother, wewe sio smart. Wewe unakula unachukua hela kwa kina Ruge ili kuzunguke sisi. Huu mradi wa malaria ulikuwa na kwangu mimi na wewe ndio umesababisha tuwe na hii harakati za antivirus. Lakini sasa hivi ndugu yangu anatusaliti, akabishabisha na wasanii wengine wakabisha, wakasema mimi ni msaliti. Ila muda mfupi baadaye wakashangaa Sugu huyo kwenye TV yuko na Ruge na akapewa milioni 60 chini, akawatosa wenzake, na kuanzia pale Sugu akawa hapokei sio simu yangu wala hataki kunipigia simu wala ushirikiano wote akawa hatoi, zaidi ya kujisifia ubunge wake na ubinafsi tu kama tabia yake ilivyo. Akatoka mimi nilikuwa namlipia kodi za nyumba, mimi namnunulia vitu vya nyumbani, namfanyia kila kitu mimi hapa, lakini akasahau yote, akawa anaishi maisha yake, akawa anawabeza wasanii. Sasa afikia muda bungeni, wasanii wanamlalamikia matatizo yao, akasema mimi sio mbunge wa wasanii, mimi ni mbunge wa Mbeya. Unakumbuka kitu brother? Unaona aliwasaliti wasanii yeye Sugu. Profesa Jay naye ameingia Chadema, akawa anagombania Mikumi. Mikumi ni Morogoro, watu walikuwa hawajui kama yeye kwao ni Morogoro, namjua yeye ni mtu wa Dar, ni mtu wa Songea. Mikumi nimempeleka mimi, japo baba yake yuko pale, nikahangaika naye vijiji kwa vijiji, mkono kwa mkono, nimemtambulisha kila mahali. Mpaka watu wananiuliza, Sele, wewe huyu kweli ni Morogoro kweli mpaka tumpe jimbo la Mikumi? Sababu mimi niko Chadema na yeye nimemwingiza Chadema. Nikawa nawahakikishia mpaka yeye wakamkubali, wakampa ubunge kuwa mtu wa mbunge wa Mikumi. Baada ya hapo Jay hana ushirikiano na mtu mwingine yoyote. Mfano mimi binafsi sijawahi kupokea simu ya Profesa Jay mwaka mzima. Miaka nikiwa mbunge na bado akanipigia simu siku moja au mbili. Lakini hajawahi kunipigia simu, hajawahi kuwata kujibishana kitu chochote. Yeye ni mtu ambaye anajua kashakuwa mbunge, kashakuwa yuko Chadema, kashakuwa kashatoa maisha. Kwa hiyo akawa hana mpango na mimi, na mimi nikawa na mimi sina tabia kujipendekeza. Kwa maisha yangu mimi naamudu kimpango wangu. Kwa kwanza na mimi nikawa sio mshikaji wake tena, zaidi ya kujua hapa mwana vipi hapa kwenye Instagram nikilike jambo lake na nikilike jambo langu, imeishia hapo. Kile hatujawahi kuwa na urafiki wa karibu toka awe mbunge. Na sijui sababu ni nini, nadhani ni kujisahau tu. Katika hali kama hiyo, kusema kama mimi leo niko CCM ndio Jay kama atapata mimi sio kweli. Kwa sababu kuwa rafiki naye kwa karibu toka awe mbunge yeye alinitenga. Kwa hiyo nadhani ni kitu cha uongo, ni uzushi wala uzushi watu wengine kwamba siku na hiki, siku na kile, yaani ni ujinga ujinga tu. Lakini nadhani mimi nasimama sehemu ambayo imesimama kweli. Nilianza hiyo kwenda Chadema, baada ya Chadema ina ukweli, nilienda mimi wa kwanza, na wenyewe wakanifuata. Na leo mimi nimerudi CCM, CCM ambayo iko imara, na kuhakikishia brother, pigia mstari, hifadhi tarehe 2020 itafika. Mara baada ya hapo kama utaendelea kubaki Chadema.